Wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaitazama habari ya kunena kwa lugha, habari ya kunena kwa lugha, habari ya kunena kwa lugha, na bila shaka umekuwa ukifurahia kusikia habari hizi, maana habari hii wengi wana hamu nayo kuisikia, na mimi ukiendelea kunitegea sikio, basi utapata kitu cha kukusaidia na kuvuka kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili ndicho kinachotuongoza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen. Pendwa, bila shaka uko na mimi na unaendelea kufuatana na mimi. Mimi nakuahidi tena na tena kwamba hutabaki ulivyo, lakini utasogea mbele sana. Leo tunaanza kuziangalia kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu. Hapa tuanze na hii. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu alipokuja kwa wanafunzi, alikuja kukaa juu yao. Alikuja kukaa juu yao. Alikuja kukaa na wao. Kukaa juu yao imesemwa mara kadhaa. Kwanza ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61, Isaya anasema Roho yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na kadhalika. Lakini pia anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ukimkuta Yesu naye katika Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18, Yesu naye anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwaacha huru walioonewa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo Roho wa Bwana yu juu yangu. Leo tunaangalia kazi ya kwanza ya Roho kuja. Alipokuja kwa wanafunzi wake alikuja kukaa juu yao. Kwa hiyo alikuja ili kukaa juu yao. Hiyo ni kazi yao, kazi yake ya kwanza, kukaa juu yao ili hayo mengine aweze kufuata. Lakini neno hilo hilo limerudiwa na mwinjilisti Luka kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, mpaka mwisho wa dunia. Sasa hapa tunaona Roho Mtakatifu amekuja kwa wanafunzi kuwa juu yao. Juu yao hapa inamaanisha kuwa mkuu wao, kuwa kiongozi wao, kama tutakavyoona mbele huko. Alikuja kuwa juu yao, kuwafanyia mambo akiwa mkubwa. Kwa kawaida tuna mkuu wa nchi, rais, lakini tuna mkuu rais, waziri mkuu, sijui waziri, naibu waziri mkuu na hivi, wale wakuu wale. Kuna mkuu zaidi sasa. Sasa maana yake anaposema amekuja kuwa juu yao, amekuja kuwa mkuu wao, kuwa juu yao, wao chini yake na wao chini yake na yeye kuwa juu yao. Kwa hiyo alipokuja kuwakalia hapa, inaposema akawakalia kila mmoja wao, maana yake akawa juu ya kila mtu, akaja akawa juu ya kila mtu.
Hii ni kazi muhimu sana Roho Mtakatifu aliyokuja kuifanya. Kwa nini? Kwa mfano ukiangalia mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu. Kwa hiyo nguvu zinatokana na huyu Roho. Nguvu zipi za kupeleka Injili? Nguvu zipi za kuwashuhudia wengine habari njema za Yesu Kristo? Haziji isipokuwa lazima Roho wa Mungu awe juu ya huyo mtu. Je, unaye Roho wa Mungu katika maisha yako? Unaye Roho wa Mungu? Roho wa Mungu kuwa kwenye maisha yako, kuwa juu yako ni muhimu sana, Mkristo mwenzangu. Na wewe ambaye hujawa Mkristo, muamini Yesu Kristo, uwe Mkristo, Roho wa Mungu awe juu yako, utashangaa maisha yako. Hakuna atakaye kuweza. Ukisoma historia na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho, unakuta hao mabwana wakawa mashujaa kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya Roho kuwa juu yao. Je, unataka ushujaa na wewe unataka ushindi, unataka kuwa hodari? Ni Roho wa Mungu kuwa juu yako, la sivyo utakuwa dhaifu tu. Wapi kunena, kusema, utakuwa mtu wa aibu. Lakini unataka kuwa shujaa na hodari, Roho wa Mungu aje juu yako. Mungu akusaidie wewe ambaye una hamu ya Roho wa Mungu kuwa juu yako. Endelea kufuatana nami, kuna kitu utapata. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho kuendelea kuangalia kazi za Roho Mtakatifu. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.